Unavyoona.
Zigo hilo maana sielewi.
Zigo lipi?
Uko nyuma natazama.
Wewe Waarabu wa Pemba jua nenyewe kwa vilemba. Haya zumba zumba wala simpunyenye wala ukana wachie wenye alfamani masunye sunye. Haya wewe wataka nini? Waona unavyoona ndio hivyo hivyo.
Tazama na wewe.
Ndio hivyo hivyo.
Hii inaashiria nini kwanza mtu ambie?
Kwa jamani.
Una jezi ya Yanga, yani yale zile jezi ambazo ziko kama madira zile.
Ndio. Sana.
Wewe nasikia sauti ya mshenga hapa, nasikia kuna mshenga hapa.
Ulinzi? Ndio.
Haya, mshenga ndo nani na bwana harusi ndo nani? Na shemeji.
Mimi nipo na shemeji yangu.
Aha, na mwenye na huyu.
Mme wangu.
Embirudia.
Mme wangu.
Ndo huyu hapa. Imekuwaje? Em tufafanulieni kwanza.
Yaani unajua
Yani
Hapa kiufupi tunaweza tukaongea kama vipi tuongee.
jamani ulinzi.
Tuendelee.
Mimi kama shemeji mtu, sawa, rais wa mashabiki wa Simba timu Kidedea Muha ni Kikoko Kigoma da kwa miguu mara nne pabila kufeli.
Ndio.
Napotoka Kigoma nikifika ndani ya jiji la Dar es Salaam, nafika napokelewa na shemeji yangu. Shemeji yangu mzito huyu hapa mwamba mwenyewe. Ndio anipokeaga ndani ya jiji la Dar es Salaam na kula raha ndani ya jiji la Dar es Salaam mpaka naondoka. Akiwa na mkewe, mimi sijawahi kuona hata siku moja wakiongozana kuja ndani ya Benjamin Mkapa kuja kuenjoy burudani ya wanaume. Kwa hiyo mimi nilipofika kutoka Kigoma nikamshawishi, nikamwambia bana, shemeji yetu vipi, mbona sijawahi kuona tukiongozana naye kuelekea Benjamin Mkapa? Akasema labda tumshawishi kupitia wewe, kwa sababu mimi tumepishana, huwa tunakutana tu kwenye upinzani, nimeshinda, nimefungwa, hanipikii chakula, hanipikia chakula, basi inakuwa hivyo. Kwa hiyo ikabidi mimi jana nifanye ushawishi wa kumshawishi shemeji yangu. Shemeji yangu akalizia akasema kesho tutaongozana, mimi niende nikaone kazi ya wanaume wanavyoifanya. Kwa hiyo ndio nimewaleta na leo tuko nao hapo uwanjani na tutaingia huko ndani kwenda kuenjoy burudani ya wanaume.
Shemeji kutoka Kigoma umeshamaliza bwana. Shemeji kutoka Dar es Salaam.
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, shemeji yangu nampenda sana, na shemeji yangu kila atakapotoka nyumbani basi lazima apitie ama afike kwangu, na mimi ndio niliyompokea na mpaka tumefika naye hapa. Jana alinishauri kwamba kwa nini shemeji yangu sijai kumuona kwenda uwanja wa Taifa kwenda kuangalia, lakini nikamwambia hapana, huyu hapendagi. Hapendagi, lakini kama hapendagi tunajua ni mama nyumbani kama unavyomuona, lakini sana yani nyonga mkariaini.
Unamrekebisha rekebisha. Unaona wivu.
Hani hani namtafuta hani simuoni hani jamani hani hani
Hani
Sasa hani huyu hapa. Hani.
jamani huyo
Bwana.
analo huyu hani, huyu hani. Hatari sana hani.
Utakufa kwa pressure.
hana baya, hana baya sana jamani.
Utakufa kwa pressure.
Jamani mke wangu jamani. Jamani kiukweli nimemleta mke wangu kuja kuangalia jinsi wanaume wanavyopambana, wanaume jinsi wanavyotaabika, kwa sababu kila siku anajua kupokea tu. Yaani anaona yeye kwake baba akishatoka kwenda kazini anajua kwamba leo mume wangu amerudi na nyama, leo mume wangu amerudi na mimi napata shida. Sasa leo nimemleta aje aone jinsi ninavyopata shida mimi huku ninavyotaabika.
Unapotabika kwa hali ahali.
Yaani ndio shughuli sasa hiyo.
Mbona kama una pressure saa 12 na karibu.
Unakufa kiume hapo.
We, unaogopa?
Unakufa kiume hapo sana.
Umekuja naye ili kidogo likitokea kutokea kuliwaze.
Hana baya. Na amesema hebu kwanza mwambie kwamba leo nisipo, mfano kama nimefungwa utaniandalia kitu gani?
Tuambie.
Jamani.
kwanza kabisa nanitakia tu ushindi mwema. Na kama akishinda burudani nitampa, akikosa burudani ndo zaidi kabisa, sababu atakuwa na maumivu, inabidi niyapunguze mimi maumivu kutoka kwake.
So utamcheka. Kwa kuwa ni upande wa pili.
Wapi mume wangu? Mwanaume yani mume wangu nampenda sana.
Jamani, basi basi bwana.
Sasa kwa nini na wewe kwa nini na wewe unanili usihamie upande wake yeye bwana wa rangi nyekundu?
Siwezi kumtenga. Hapana. Hapana.
Yaani
Mimi ni kindakindaki kabisa.
Utaki.
Sitaki.
Mapenzi yabaki kama mapenzi, lakini mambo mengine
Mapenzi yanaendelea.
yabaki kama penzi.
Mpira mpira, ila mapenzi mapenzi.
Mke wangu ana akili. Wewe wana Simba kelele kwanza. Pigeni kelele kwanza wana Simba. Pigeni kelele kwanza wana Simba. Jamani, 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 au wivu, kama ni wivu basi tuondoke.
Watakuibia mke hao. Watakuibia mke hao.
watakuibia.
Mseme mkanibia bwana.
Zigo hilo analitazama.
Bwana, kwanza turudi katika appointment. Kiukweli leo niwahakikishie wana Simba wote waliokuwepo mikoani, majumbani, ambao hawajafika katika uwanja Benjamin Mkapa. Leo Simba anamkafini mtu, Simba anafanya kazi, Simba leo hacheki. Hii bilioni 5 tulizopewa za yani maandalizi tu Yani kwa wao chuki. Kwa wao ishakuwa chuki.
Wakina nani hao?
Yani wanatamani tu. We, mke wangu yupo, anajua mwenyewe.
Atakuliwaza.
Sana. Kwa hiyo
Yeye hakuchekagi huyu.
hawezi kunicheka mume wake bwana. Ananiheshimu. Kwanza ninavompani sana.
Hatari.
Hawezi kuongea. Au utaongea.
Achomoi.
Bana mume wangu tena siwezi kusema.
Utanisema jamani. Kwa hiyo ndugu zangu, leo ni ushindi mnono leo, kama mnavyoona jinsi watu walivyopendeza na watu tunavyodamsh sana tu. Jamani.
Tuanze, tumalize. Unatabiri ngapi? Au wewe tutabirie kwanza leo.
2-1.
Kama Simba anashinda basi ngapi?
2-1.
2-1. Simba atashinda 2-1.
2-1.
Atashinda. Atashinda. Mwana Simba.
2-1.
Sana.
Wanakuambia atashinda 2-1 leo.
Sisi kushinda 2-1 ni must, kwa sababu Simba ushaambiwa ni Simba. Simba ipo juu, ipo kileleni. Sio kwamba utakapoisikia eti Al Ahly mabingwa mara 50 na ngapi, mara 55, ni bingwa kwake, na mimi nitakuwa bingwa nyumbani kwangu. Kila mtu ni bingwa kiupande wake.
Unataka kusema kila mtu ashinde mechi zake.
Sana. Sana.
Na wewe unashinda mechi yako uwanjani na nje ya uwanja kama ambavyo nakutazama hapa.
Jamani.
Waona wivu.
Kidogo tingisha.
Waona wivu.
Hani.
Wamlinda mke wako.
Mimi hapa mimi namlinda mke wangu tu.
Acha bana.
Jamani mke wangu.